Karibu katika Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Mimi top score Red Foot, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, lakini sambamba na mwanamichezo mwenzangu Omar Yasani mzee wa Dimbani. Kwa pamoja tukienda kuyatazama yale yote ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo hii siku ya leo. Na hapa nyumbani Tanzania ni maandalizi kuelekea michuano ya ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2020 2021 ambavyo ratiba yake imekwisha kutangazwa na imekwisha kutoka, na kila timu sasa hivi najua inakwenda kukutana nani. Maandalizi yanaendelea, Simba, Azam, Yanga wote tayari vikosi vipo mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na msimu. Lakini kwa upande wa Yanga wanaendelea na usajili, lakini licha ya kuendelea na usajili bado kocha hamna. Lakini kwanza tuanze kwanza kuwatazama Yanga, wameendelea kufanya usajili na jana wamefanya usajili wa kimataifa. Wameweza kusajili wachezaji wawili kutoka AS Vita Club kutoka DRC Congo, kwa maana ya Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda ambao ni wachezaji kutoka AS Vita. Sawa, Yanga mara hii bado wanafanya usajili wakati ambapo pengine tulitarajia tayari wameshafanikisha usajili kwa wachezaji wote na tayari pengine wapo kambini ama wapo mazoezini kwa ajili ya kujenga fitness na kuzoeana na wachezaji wenzao.
Mazoezi yameanza na mwendelezo huo, wamesajili wachezaji wawili, lakini bado kwa taarifa zinasema kwamba kuna nafasi ya ongezeko la wachezaji wengine ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi. Ukiangalia Yanga wana changamoto kubwa, wameondoka zaidi ya wachezaji 10 na 15 16 humo namba zinavyoonyesha. Kwa hiyo lazima wapatikane watu ambao wanakuja kuongeza nguvu katika hayo maeneo, na si tu kuja kuongeza nguvu, watakuwa watu ambao wanakuja kwenye timu kuleta uwiano wa zaidi ya wale ambao walikuwepo. Kwa hiyo kama ameondoka mshambuliaji aliyekuwa anakupa goli 10, basi anayekuja awe na uhakika wa kukupa goli 15 mpaka 20. Kama ameondoka mshambuliaji ambaye alikuwa na uwezo, labda kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kukaba katika maeneo mbalimbali, basi kuna nafasi ya kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba mchezaji anayekuja anatoa kitu hicho. Na kwa uzuri kwamba ukiangalia aina ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili kwa kiasi kikubwa na nafasi hizo. Ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto anakuja kuongeza kitu. Mustafa Jafar anakuja kuongeza kitu kwenye beki namba 2 kutokea Polisi Tanzania. Kibwana Shomari anakuja kuongeza kitu. Unaweza ukaona namna ambavyo wametoka kwenye timu zao, wametoka kama wakubwa katika vilabu vyao. Zawadi Mauya ameingia mpaka kwenye kikosi bora cha ligi, kwa unaona kuna kitu anakuja kuongeza. Waziri Junior au ni wachezaji ambao ni wa ndani ya nchi. Kwa nje so far kwa hao wawili kutoka AS Vita kuna kitu wanacho kikubwa sana ambacho anakuja kuongeza katika eneo la kiungo. Mukoko ni ubora katika eneo hilo, lakini vile vile na Kisinda na ubora mkubwa sana katika kushambulia. Bado kuna taarifa, kuna washambuliaji wanakuja kuongezwa. Changamoto kubwa inakuja kama ambavyo umezungumza kwamba mwalimu mpaka sasa hivi hajafika na ligi inaenda kuanza tarehe 6. Kutoka leo tarehe 18 mpaka tarehe 6 ni wastani wa siku ambazo ni chache sana, kwa maana haziwezi kukupa majuma manne kwenda mpaka kufikia tarehe 6. Kwa hiyo changamoto kubwa itakuja kwamba mwalimu akija, licha kuwa wanasema mwalimu yupo ambaye ameendelea kutoa maelekezo, lakini kuwa mbali na timu, kutokuwa sehemu ya uwanja wa mazoezi nao ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo
Na ukizingatia mwalimu bado ni mpya, yani bado hajawahi kuifundisha timu.
mwalimu hajawahi kuifundisha timu, kwa hiyo anakuja kuanza upya. Kitu kizuri ambacho labda kinaweza kikawasaidia Yanga kama itatokea hivyo, wachezaji waweze kuclick kwenye timu moja kwa moja, na ubora huo utapatikana endapo mwalimu atapitia ripoti ambazo zilipelekea Yanga wakafanya usajili wao wachezaji. Kwa hiyo ataangalia kwamba hawa waliwasajili kwa ajili ya kuongeza kitu kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo kama, na nafikiri kulingana na muda ambao Yanga wameweza kuweka kwa kumpata mwalimu na kuja kuingia moja kwa moja kwenye timu, basi wataenda kumtafuta mwalimu ambaye anaakisi maboresho waliyofanya kulingana na ripoti ambao wao walikuwa wanatembea nao. Kwa hiyo mwalimu akija itakuwa ni rahisi wake, kwa maana aina ya wachezaji atakaokuta kwenye timu ndio aina ya wachezaji ambao watakuwa wameendana na ripoti ya mwalimu, na ile ripoti ya mwalimu ndio ambao huenda itakuwa imetumika kumtafuta mwalimu huyo ambaye atakayekuja. Kwa hiyo ili kuweza kutengeneza uwiano sawa. Tofauti na hapo, Yanga wata struggle sana msimu utakavyoanza, lakini kama watafanikiwa kukliki mapema kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako nao, huenda Yanga tukaishuhudia Yanga ile ambayo ilianza msimu ikiwa na kocha Mwinyi Zahera ambayo iliwahi kwenda kupoteza mchezo wao wa kwanza katika raundi ya pili. Kwa hiyo kama watapita katika njia hiyo, Yanga wanaweza wakafanya vizuri, lakini tofauti na hapo wata struggle sana mwanzoni mwa msimu.
Kwa maana hiyo tuseme Yanga tutegemee kuona kwamba Yanga haianzi kufanya vizuri na itegemee kujenga kikosi ndani ya mashindano na si nje ya mashindano.
Tutegemee hilo sio kwa 100% kwa sababu ukiangalia hiyo Yanga ambayo tunaizungumzia msimu uliopita ndio walikuwa na msimu mbaya nafikiri katika miaka 10 hivi karibuni, lakini wamemaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa maana hawato struggle sana. Yaani changamoto hawatokuwa nayo kubwa sana kulingana na ubora wa ligi labda na timu zingine ambao wanashindana nazo. Lakini kama wameweka target ya kushindana na watu wa chini, basi hiyo haitowasumbua. Lakini kama wameweka target ya kushindania ubingwa, na ukiangalia ubora wa wapinzani wako, maana ya Simba ambao ndio wanamaliza juu zaidi yao kwa misimu karibu mitatu hii mfululizo, wana nafasi ya kuanzia kuwa na nguvu kubwa kwa msimu ambao unafuata.
Sawa, barabara kabisa. Tumeweza kuzungumzia namna hiyo katika swala zima la upande wa makocha na vikosi vikiendelea kufanya maandalizi kuelekea katika msimu wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2020 2021. Sawa, sajili zinaendelea kwa upande wa Azam. Simba wamekwisha kufunga, lakini Simba kwenye usajili hususani wa kimataifa ndio tunamwangalia sana hapa, kwa sababu anakwenda kushiriki michuano ya kimataifa na kwenda kuipeperusha bendera ya taifa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine kwa aina ya usajili ambao wanaofanya huenda ukawa na matunda katika michuano hii ambayo wanakwenda kushiriki msimu unaokuja,
Hatuwezi kuweka kwa moja kwa moja kwa maana aina ya usajili ambao Simba wameufanya una nafasi ya kuwasaidia kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa. Unaweza ukarejea timu ya Simba kwa maana usajili na ubora wa wachezaji kwa msimu uliopita huenda ilikuwa ni bora zaidi kuliko msimu wa nyuma yake, lakini tofauti kubwa ilikuja msimu uliopita walitoka katika hatua za awali kabisa, kwa maana ya hatua za mapema wakitolewa na UD Songo. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni kitu ambacho huwa hakitabiriki zaidi. Bora ingekuwa moja kwa moja mashindano ya Afrika kwamba mnaenda kuanza hatua ya makundi moja kwa moja, tofauti kubwa huku kuna namna ya kutoana kwa michezo miwili. Kwa hiyo ile michezo miwili inategemea unakutana na mtu mwenye ubora gani. Unaweza kuna muda ukapata nafasi ya kukutana na timu yenye ubora wa kawaida ukapita, lakini kuna nafasi vile vile ya kukutana na timu ngumu. Tulishashuhudia mara kadhaa, mara mbili Yanga ya mara mbili Yanga washakutana na Al Ahly na wakatolewa katika hatua hizo hizo.
kama Al Ahly, Waarabu wameshindwa kufurukuta kabisa katika hatua ile ile ya pili
Lakini unaweza kurejea msimu ambao Simba wamefanya vizuri zaidi, wamekutana na Al Ahly kwenye makundi wakawa na faida ya alama.
makundi
Ila ingekuwa wamekutana kwenye kutoana, sidhani kama Simba angebakia, kwa sababu kule alishafunga magoli 5 huko yakaja akafunga goli moja.
huko moja.
Kwa hiyo ni aggregate, unaona kabisa Simba alikuwa na nafasi ya kutolewa. Hata ukirejea zile AS Vita kule alifungwa 5 huko akaja kushinda 2-1. Kwa kweli ilikuwa ni mchakato wa kutafuta alama ilimsaidia, lakini ingekuwa wamekutana kwenye hatua hizi za awali, huenda hata Simba tusingemshuhudia kufika katika hatua ya makundi. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuja ni nani ambaye unakutana naye katika yale maeneo. Kwa hiyo kama Simba atafanikiwa kukutana na timu za zoni ya kusini, so za south, lakini kusini ya Zambia, ya Namibia huku wana nafasi ya kupambana na kusogea sehemu. Lakini kama unaenda kukutana na timu ambao wana ligi bora, wana commitment kubwa, dhamira kwa maana ya kufika mbali, kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo hatuwezi kuweka pressure ya 100% kwamba Simba wakafanya vizuri kimataifa kulingana na usajili ambao wamefanya wao. Wacheze kulingana na target ambayo wameziweka. Kama watafika huko itakuwa ni kitu kizuri. Kitu cha msingi kwanza ni kuendelea kupambana katika mazingira. Unaweza kuangalia hata namna ambavyo wametoka msimu uliopita, wametoka katika hali ya kupambana, mechi ya kwanza bila bila, mechi ya pili 1-1. Kwa hiyo ile inakuonyesha kwamba bado timu ina nguvu. Kwa hata msimu huu wakifanikiwa kufika makundi itakuwa ni kitu bora, na wakizidi kwenda mbele zaidi kitakuwa ni kitu bora zaidi. Lakini ikitokea tofauti na hapo, wasiwe na pressure kubwa, watulie, waendelee kutengeneza target zao, kwa maana mpira si mchezo ambao unakuletea mafanikio umelala umeamka. Ni mchezo ambao una mchakato, na si tu mpira, kitu chochote. Hata ukiwa unafanya kilimo lazima uhakikishe kwamba hivyo vitu, zile changamoto unazokutana nazo usipambane nazo ili uweze kusogea mbele zaidi.
Pengine kwa ushauri Simba, pengine wa focus zaidi kwenye eneo la makundi kwa warao hata misimu mitano mfululizo.
Ya, ni kitu bora na itawasaidia kuzoea hayo mazingira na mechi, kwa sababu ukiangalia hatua makundi kuna mechi 6, kabla kufika hatua makundi kwenye hizo mechi 6 kuna mechi 4. Kwa hiyo hiyo itasaidia wao kuongeza ubora mkubwa sana na hata kupata wachezaji wale ambao ni top quality kwa Afrika.
Naam, tutazame ambaye yamejiri katika upande mzima wa kimataifa.
Kimataifa leo ni nusu finali UEFA Champions League, RB Leipzig watacheza dhidi ya PSG. Ni wana nusu finali wa kwanza. Kwa Leipzig ni mara ya kwanza kufika, lakini kwa PSG wao mara mwisho wamecheza mwaka 1995. Itakuwa ni mechi bora sana kulingana na kasi ya timu zote mbili, ubunifu katika eneo la kiungo. Kwa hiyo tutarajie mechi ambayo itakuwa ni ya kupishana sana, hakuna mtu ambaye ataamua kukaa nyuma kwa ajili ya kulinda zaidi. Kwa hiyo na ni mechi ambayo ina nafasi ya kutoa goli kwa kila timu, na ni mechi ambayo ina nafasi ya kuamuliwa na wachezaji nyota katika kila timu. Kwa hiyo tutarajie mechi bora Zaidi ya nusu fainali ya kwanza ya UEFA Champions League kwa msimu ambao unaelekea kuisha 2019-2020.
Hatuna la ziada mara baada ya kupitisha kwenye udadavuzi wa hayo machache ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo siku hapa leo. Ni top scorer ndio jina langu, right footer ongezea jezi yangu nambari 7 mgongoni. Kimichezo tunasema hivyo, lakini Emmanuel Charles utakuwa umenipata kwa uzuri zaidi hususan katika platform zangu mbalimbali, kwa maana Instagram ni cheki kwa Emmanuel Charles underscore, lakini pia Facebook Emmanuel Charles TZ. Sawa, Omar Hassani, huko unapatikana na wewe?
Instagram peke yake ndio unapopatikana kwa Omari Asali underscore Chela 10. Ukifanya hivyo tutakutana huko na kujadili mengi zaidi.
Shukrani sana bwana, hatuna ziada katika Uhondo Michezoni. Tukutane tena wakati mwingine.